السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ العلامة الإمام الصنعاني رحمه الله في تطهير الاعتقاد عن أدران الإلحاد. Narudi katika fasli ili kupata mwendelezo mzuri. Anasema faqad arafta min hadha kullihi anna man i'taqada fi shajarin au hajarin au qabrin, kwa hakika umeshatambua kutokana na haya yote kwamba yule mwenye kuitakidi katika mti au jiwe au kaburi au malakin au malaika au jinniyi, nimerudi katika fasli mwanzo kwanza maneno vizuri, au jinniyi au jinni au hayyin au mayitin au aliye hai au mfu aliyekufa, annahu yanfa'u au yadhuru, akaitakidi kwamba huyo analeta manufaa au analeta madhara, au annahu yuqarribu ila Allah, au kwamba yeye anakurubisha kwa Allah, au yashfa'u indahu, au akawa anaombea kwake yeye, fi hajatin min hawaiji dunya, katika shida miongoni mwa shida za dunia, bimujarradi tashaffu'i bihi, kwa ule ukomo tu wa kuombea kwake yeye, watawassul ila rabbi ta'ala, na kutawassal kwa Allah mola aliyetukuka, illa ma warada fi hadithin fihi maqal. Akavua hapa al-Imam San'ani kwa mtazamo wake, isipokuwa kile kilichokuja katika hadithi ambayo ndani yake kuna maneno fi haqi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika haki ya mtume wetu Muhammad, bikhususihi, kwa kuhusishwa kwake, au nahwi dhalika, mfano hayo. Tukaeleza hadithi hii ambayo taalaqa bihi ahlul bid'ah, haina mafungamano na hili ambalo nalozungumzwa, kwa sababu alimtaka huyo al-a'ma amwombee Mtume sallam kwa Allah akiwa hai, Mtume akamwombea na wala hakuna hicho alichokwenda nacho. Anasema fa innahu qad ashraka ma'ahu ghayra, akiwa ameitakidi hivyo basi huyo atakuwa amemshirikisha pamoja naye mwingine, wa'taqada ma la yahillu i'tiqaduhu, na atakuwa ameitakidi lile ambalo si halali kuitakidiwa kwake, kama i'taqada almushrikuna fil awthan, kama walivyoitakidi washirikina katika nini? Katika masanamu. Fadlan amman yandhiru bikasri adhal, fadlan amman yandhiru bimalihi, siuzi, achilia mbali yule ambaye mwenye kuweka nadhiri kwa mali yake, wa waladihi, na mtoto wake, limayitin au hayyin, akaenda kumwekea nadhiri mtu aliyekufa au aliye hai, au yatlubu min dhalika almayiti, au akawa anataka kwa huyo maiti ma la yutlabu illa min Allah, jambo ambalo halitakwi haliombwi isipokuwa kutoka kwa Allah, min alhajati, katika haja, min afiyati maridhihi, katika kuponywa mgonjwa wake, au kudumi ghaibihi, au kufika yule ambaye alikuwa hayupo, yani kitu ambacho kilichopotea. Ghaib anakusudia kuwasili kitu ambacho kilichopotea, ima mtoto au mtu amepotea au mali imepotea au kuja kile ambacho kimetoweka. Anasema au nailihi, au kupata kwake, liayi matlabin min almatalib, kwa matakwa yoyote katika matakwa. Anasema fa inna hadha huwa shirku biainihi, basi huu ndio ushirikina wenyewe, alladhi kana, ambao ulikuwa, wayakunu alayhi ubadul asnam, ambao walikuwa na wanakuwa juu yake wale wenye kuabudia masanamu, juu ushirikina huo. Anasema ambapo tunapotakia leo hapo, anasema wanadhru bilmali ala almayyit wa nahwihi, na kuweka nadhiri kwa mali juu ya maiti na mfano wake. Si watu leo wanataka nyadhifa, mfano mtu anataka ubunge au diwani au vyeo waziri, akawa anaenda katika kaburi la walii fulani la shekhe fulani, anaweka nadhiri kwa kutoa mali na kuahidi mali ataitoa atakapofanikiwa katika cheo hicho. Na wengi katika wanasiasa huu ndio utaratibu wao. Wanahru, Au wanahru ala alqabri, na kuchinja juu ya kaburi, mtu akawa anaenda kuchinja juu ya kaburi. Watawassulu bihi, na kutawassal, kutaka daraja na manzila kwenye kaburi hilo. Wa talabu alhajati minhu, na kutaka haja kutoka katika kaburi hilo. Wa huwa biainihi alladhi kanat taf'aluhu aljahiliya, na hii ndio ile yenyewe ambayo alikuwa akifanya jahiliya. Hii ndiyo shirki ambayo alikuwa akifanya watu wa jahiliya, ambayo leo Waislamu wameibeba katika sura namna na namna tofauti tofauti. Mtume sallam alitumwa kwa ajili ya kuwalingania watu katika tauhid, ambayo tauhidi hiyo inawatoa katika ushirikina. Sasa washirikina walikuwa hivi ndivyo wanavyomshirikisha Allah azza wa jalla katika mambo yao. Anasema wa innama kanu yaf'alunahu lima yusammunahu wathanan wa sanama, na haya walikuwa wakiyafanya kwa kile wanachokipa jina, wanachokiita kuwa ni wathan na wasan na sanam. Na tumeona tofauti wanayotaja maulama juu ya alwathan wa sanam. Wanasema alwathan ni ile ambayo lenye kuabudiwa ambalo sio manhutu, lililochongwa kwa sura ya bisurati ash-shakhs, sura ya mtu, tofauti na sanam. Sanam inakuwa kuna sura ambayo inaakilisha mtu fulani, na ndio maana Mtume akasema la taj'al qabri wathana, kwa sababu qabri haiwi sanama. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa ni kitu kinachoabudiwa, lakini huoni sura ya mtu, tofauti na alwathan. Alwathan ni sehemu yote ambayo inaabudiwa, ambayo yani si lazima kuwepo muonekano wa kitu, lakini mtu akawa anaitakidi utukufu wa sehemu hiyo. Anasema wa innama kanu yafalunahu, na si vinginevyo walikuwa wakiifanya hii. Nani hii? Walikuwa wakifanya wale mutaqaddimun, washirikina wa mwanzo, mutaqaddimun, lima yusammunahu wathanan wa sanama wa fa'alahu alquburiyun. Quburiyun ni nani? Almutaakhirun, ambao tuko nao leo, waliokuja mwisho. Lima yusammunahu waliyan wa qabran wa mashhada, kwa kile ambacho wanachokiita jina wao kwamba ni walii na kaburi na mashhad. Mashhad ni sehemu ambayo watu wanakwenda, wanashuhudia, wanaomba katika sehemu hizo, kama zile ambazo ziko katika miji ya Malindi huko, mtaa wa Malindi na mengineyo huko, kuna makaburi kule yametengezwa, watu wanakwenda na shida zao, inaitwa mashhad. Kwa hiyo wale wa zamani walikuwa wakiita nini? Alwathan wa sanam, na hawa leo wanaita kwamba ni mashhad walqabri walwali walasma'u. Sikiliza al-Imam as-San'ani rahimahullah wa jazahu Allah khaira, anasema wal asma'u la athara laha, na haya majina hayana athari yoyote, majina hayana athari yoyote. Wala tughayyiru al-maani, na wala hayabadilishi maana, dharuratan lughawiyya wa aqliyya wa shar'iyya, maana ile ya ulazima ya kilugha, ya kiakili na kisheria. Kwa nini? Kwa sababu wanasema maulama, al-ahkamu tataallaqu bimadha? Bilmaani. Hukumu za dini zinafungamana na nini? Na maana, hazifungamani na majina. Kuna wakati jina linakuwa si jina husika, lakini je, ile dhati ya kitu ndicho kile au sile au sio kile? Kwa hiyo kule kuitwa wathan na sanam inda almutaqaddimin, si ndio? Na hawa wakaita kwamba ni almashhad na alwali walqabri inda almutaakhirin. Alasma la athara lah, hayana athari, wala tughayyiru almaani, na wala hayabadilishi maana, dharuratan lughawiyya, ule ulazima uliokuwa kilugha wa aqliya wa shar'iyya. Kwa nini? Anasema fa inna man shariba alkhamra, kwani yule mwenye kunywa pombe, wasamaha maan, na akaita pombe hiyo ni maji, shariba illa khamra, hakunywa isipokuwa nini? Pombe, si ndio? Sasa tunaambiwa leo kuna pombe au kuna bia ambayo ni ulevi wa halali, na kuna pombe za kienyeji ambazo ni haramu. Mtu akinywa bia hakamatwi katika sheria za nchi za demokrasia, na pombe zile ambazo hazijapitishwa katika viwango vyao inakuwa ni haramu. Sasa vyote hivi mbele ya Allah ni haramu, iwe serikali imejuzisha au imeharamisha, vyote mbele ya Allah alioharamisha ni Allah, ni haramu. Kwa hiyo majina hayageuzi kitu. Warabu wanaita hii ni asharabu ruhi, nasema hii halali hii, kinywaji cha kiroho.
Mtu hapati tabu, maana yake aingizwe katika lawama katika baadhi ya maeneo, na hii inatofautiana na baadhi ya miji. Mfano katika baadhi ya miji kama kule Yaman ulevi mkubwa uliokuweko ni nahitaji hizi za Mombasa, milungi. Yani katika watu wanapiga milungi duniani, wale jamaa pia wanaongoza. Unaingia mpaka ofisini, mtu anakusemesha mtu shavu liko hivi, na mstazi kai, yani shavu liko hivi, kula mlungi. Ni kitu ambacho rasmiyan officially yani kinaruhusiwa. Unaweza kukuta waziri, unaweza kukuta naibu, watu wampiga. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa mbele ya Allah ni haram, mbele ya Allah ni haram, hata kama kule kumehalalishwa. Kadhalika kuna pombe hizi, kuna watu hawaitwi ni walevi, wenyewe wanatoa taarifu ya ulevi, wanasema kama Jumapili tunakwenda klabu na kunywa mbili tatu, kunzama Simba na Yanga, hakuna tabu. Lakini mlevi ni yule ambaye muda wote kwake kuna ulevi. Wote mbele ya Allah ni walevi, wanatofautiana tu unywaji wao na dhambi zao. Kwa hiyo anasema al-asma'u la athara lah. Hii ndio nataka kueleza al-Imam San'ani, majina hayana athari. Kwa hiyo wewe usiadaike na jina kwamba hii inaitwa pombe halali na hii inaitwa pombe haramu. Wa iqabuhu iqabu sharibil khamri, hata kama itaitwa maji, adhabu yake ni adhabu ya mwenye kunywa ulevi. Wala'allahu yazidu iqabuhu, anasema tizama maelezo ya Sheikh, anasema na huenda ikawa inazidi ile adhabu yake litadilisi walkadhibi fi tasmiya, kwa kule kufanya ubabaishaji na kusema uongo katika lile jina, kama anavyotaja maulama. Mfano mtu aliyetoka hapa akenda CRDB benki au NMB au nyinginezo katika benki zote hizo, sijakusudia fulani, akenda akakopa milioni 10 za riba, anataka kununua gari au 15, akajiandikisha amechukua riba kadha wa kadha, huyu dhambi yake inafahamika ya riba. Na yule mwingine atakayetoka akenda katika hiyo inaitwa Islamic Bank yoyote, wala sikusudia fulani, akenda katika sehemu hiyo akaambiwa, hey, wewe shida yako nini? Ametaka kununua gari, inauzwa bei gani? Mfano milioni 10, sio kama ipo haipo, mfano milioni 10. Akaambiwa basi sasa sema aina ya gari unayoitaka. Gari mimi ninayoitaka kadha kadha kadha, ambayo yeye pekee angenunua milioni 10. Kule anaambia sisi tutakuletea gari hii, tutakuletea gari hii, gari hii sisi tutainunua alafu tutakuletea wewe. Kwa hiyo baada ya muda utatupa chaji zetu, jengo letu na mengo yetu, lakini utalipa milioni 12. Utapolipa utalipa milioni 12. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema huyu wa mwanzo dhambi yake inafahamika, huyu wa pili dhambi yake kubwa kuliko wa mwanzo, huyu wa pili dhambi yake kubwa kuliko wa mwanzo, kwa sababu hii ya pili kuna hadaa, na hadaa ni sifa ya nani? Ya Mayahudi, sifa ya wanafiki. Haitakikani Muislamu kufanya jambo la haramu kwa hadaa, na ndio maana mtu akifanya hila katika masala ya dini hukumu yake inabakia pale pale. Yani mtu mathalan katika mwezi wa Ramadhani huu tuko nao, mtu anataka kufanya jimai katika mchana Ramadhan wa almuqim as-sahih, ambaye sio msafiri wala si mgonjwa, ni haram. Lakini akaona ameshaishiwa, sina namna, akafanya hila. Hila gani? Akasema mimi nafungua kwanza, nakula mchana, akanywa maji, akala, alafu akafanya jimai. Huyu hukumu yake kama ile ya mwanzo. Ipi? Mtu afanya jimai hukumu yake ipi? Miezi mingapi? Mingapi? Miwili fululizo, si ndio? Hukumu yake ndio ile ile, kwa sababu jambo ambalo mtu lafanya kwa hila halibadiliki, haibadiliki hukumu yake. Tunaelewana? Bali dhambi yake inakuwa kubwa, kwa sababu huyu anafanya kwa hila kana kwamba amejihalalishia, na kufanya hivi inakuwa dhambi yake kubwa mbele ya Allah. Mtu asiyetoa riba, yani asiyetoa zaka, mtu asiyetoa zaka hali ya kuwa anaitakidi kwamba zaka ni wajibu, anapata dhambi mbele ya Allah. Na mwingine akawa anatoa zaka lakini haamini wajibu wa zaka, huyu ni kafiri. Naelewa mjaelewa? Hujaelewa? Anatoa zaka, si ndio? Anatoa zaka katika mali, lakini haamini wajibu wa zaka, anaona kwamba ni mambo tu yametengezwa kwa ajili ya kuharibu biashara za watu. Huyu ni kafiri mbele ya Allah. Na yule mwingine yeye hatoi zaka, ukimwambia zaka, dua ustazi, dua zaka, anakwambia dua, si ndio? Lakini anaamini wajibu wa zaka, huyu ni Muislamu, lakini ni asi mbele ya Allah, na yule wa mwanzo ni kafiri. Kwa masala kuja katika itikadi na Mtu afanye dhambi tuijue kwamba hii ni dhambi. Jambo la kuhalalisha ni kitu kingine. Kuitakidi uhalali wa kitu ambacho mtu anakifanya au kukifanyia hila ni jambo la haram, na hicho ndicho kifanya Mayahudi walipoambiwa wasivue siku ya Jumamosi, si ndio? Kadhalika walipoharamishwa wanyama wakafanya hila katika kuuza kwao shuhumaha, shihamu zake. Anasema wa iqabuhu iqabu sharibi al-khamri wa la'allahu yazidu iqabu litadlis wal-kadhib fi at-tasmiya. Wa qad thabata fi al-ahadith, na imethibiti katika hadithi nyingi, annahu ya'ti qaumun yashrabuna al-khamra, ya kwamba watakuja watu watakunywa pombe, yusammunaha bighairi ismiha, wataita pasi na majina yake. Hiyo pombe itaitwa pasi na, kuna nyingine zinaitwa Kilimanjaro, kuna nyingine zinaitwa Tembo, kuna nyingine zinaitwa Nguvu. Utaona tu matangazo, mtu anapata nguvu, amejaa mwili wake, kumbe pombe. We huelewi, kumbe pombe zile. Kwa hiyo watu watakuwa wanazita pa majina yasiyokuwa yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya katika alama za kiyama, miongoni mwa alama za kiyama akasema, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhirra au alhira, watapatikana katika watu wangu, katika umati wangu watu ambao wenye kuhalalisha uzinzi. Yani itafika wakati zinaa itakuwa ni halali na halalishwa. Watu wanapita mabarabarani wanajiuza au kwenye mitandao kama leo inavyofanyika, ikawa ni jambo official kabisa katika jamii. Walharira, na kuvaa hariri kwa wanaume, walkhamra walmaazif, na pombe na mambo ya miziki, na pombe na mambo ya miziki. Na kama leo tunavyoona wanapatikana baadhi ya mashekhe kina Qaradhawi qaradahu Allah bilbala na wengineo ambao kuna mmoja anaitwa nani sijui yule ametapakaa hivi sasa mpaka yani anitani Sahih Bukhari na Muslim, nani sijui msahau jina lake. Almuhimu wakawa wanakuja kuhalalisha, na ukisikia jambo linahalalishwa halalishwi na mlevi. Yani ukaambiwa kuna jambo na lile litafika wakati litahalalishwa, halihalalishwi na mlevi. Mlevi akisema kitu fulani ni haramu, hali ya kwa dini imesema ni halali, hakuna mtu atakayemsikiliza. Atakuja mtu mwenye sura ya dini, atakuja mtu mwenye sura ya dini, anataja aya, anataja hadithi juu ya kule kuhalalisha kwake jambo hilo. Tumesimama leo baadhi ya watu wanasema miziki si haramu, hamjasikia nini? Wanategemea fatwa za Ibn Hazm Adh-Dhahiri. Haya ni katika mambo ambayo yapo leo katika zama za leo, watu wanahadharisha mambo haya. Qala, nasema wasadaqa ar-rasul, na amesema mkweli mtume, amesema kweli mtume, fa innahu qad ata tawaifun min al-fasaqa, kwa kuwa yamekuja mapote katika watu waovu, yashrabuna al-khamra wa yusammunaha nabidha, wanakunywa ulevi na wanaita kwamba ni nabidh, ni kinywaji. An-nabidh ni kinywaji ambacho kilikuwa ni halali kipindi hicho, chenye kutengezwa kutokana na inab na zabibu. Kwa hiyo walikuwa wanakiita kwa jina hilo. Na leo katika jamii kubwa kumeenea masala ya ulevi, mambo ya pombe yameenea katika miji yetu. Vijana wengi wa vyuo na sehemu nyingine ni watu ambao wamejiingiza katika masala haya, masala ya haramu. Kadhalika watu wameingia katika masala ya miziki. Katika asilimia kubwa, jamii kubwa hasa ya Kitanzania, sehemu kubwa imeenea katika miziki. Watu wanafuatilia miziki, wanawafuatilia hawa wazinzi, waovu, wenye kueneza uchafu wa mambo ya haram na kushajihisha jamii katika uovu. Asilimia kubwa ni hao. Ukitazama maisha yao, ukitazama hali zao, mavazi yao, matendo yao, ni watu wanaoishi na wanawake hawajawaoa, wanaambizana kwamba ni mzazi mwenzangu, na wanazini na wanalewa, na watu wanafuatilia maisha yao, na watu wengi kushajihika. Wallahi, watu wengi leo, vijana wengi wameshajihika, wanashajihika na fulani na fulani katika waimbaji, wakiona wana maisha. Wale watu wakuonewa huruma, wale ni watu wakuonewa huruma mno, kwa sababu baadhi yao au wengi wao ni vijana wa Kiislamu au wenye kujinasibisha na Uislamu, na wanafanya mambo yale katika uovu mkubwa na haramu mkubwa, na wana mzigo mkubwa mbele ya Allah, kwa sababu dhambi zao kila muda zinaenea. Si mambo yanarekodiwa leo, na haya yenye kufanyika katika jamii ya leo, athari yake unaikuta inaweza ikabakia muda mrefu, kwa sababu sasa hivi kuna mavyombo haya ya kuhifadhi kitu kinafanywa kinahifadhika vizazi na vizazi, Wanaja kuona uchafu uliofanywa na mtu katika muda mchache katika uhai wake. Wa awwalu man samma ma fihi ghadab Allah wa isyanihi bil asma'i al mahbuba 'inda as-sami'in Iblis la'nahu Allah, na wa mwanzo yule ambaye aliyelipa jina kile ambacho ndani yake kuna ghadhabu za Allah na kuasiwa kwake Allah kwa majina yenye kupendeza kwa wenye kusikia. Mtu wa mwanzo man samma, alotoa jina ma fihi ghadhab Allah, kile ambacho ndani yake kuna ghadhabu za Allah, wa isyanihi wa isyanuhu, na waasi wake, bil asma'i, akakita kwa majina almahbuba, yenye kupendeza, inda samiina, kwa wenye kusikiliza. Iblisu la'anahu Allah, huyu ndio mwanzo. Ikawa kuna jambo baya kalipa jina ambalo zuri. Fa innahu qala li abi albashar, alimwambia baba wa viumbe Adam alayhi salam, ya Adam hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulki la yabla, akamwambia ewe Adam, hivi nisikufunze mimi, nisikujulishe juu ya mti wenye kubaki milele, shajaratul khuldi, mti wa kubaki milele, wa mulki, na wenye ufalme, la yabla, usiochakaa, yani ukila mti huo utadumu milele na utakuwa mfalme. Fasamma shajarata allati naha Allahu ta'ala Adam an qurbaniha, akauita ule mti ambao Allah amemkataza Adam kuukurubia mti huo shajaratul khuldi, ni mti wa kudumu milele. Jadhban li tab'ihi ilaiha, kwa kule kuvuta yale maumbile yake Adam katika mti huo. Kwa sababu mwanadamu akishaambiwa tabaki milele, nani asiyetaka kubaki milele? Watu wote akili zao ziko katika sura hiyo. Yawaddu ahaduhum la yu'ammaru alf sana. Anasema wahazza linashatihi, na kule kutikisa ile uchangamfu wake, ila qurbaniha, kumpelekea katika kule kukurubia mti huo. Watadlisan alayhi bilismi alladhi iktara'ahu laha, anasema na kumdanganyia yeye, kumdanganya kwa lile jina ambalo amelivumbua yeye, kwa iktara'ahu, amelivumbua, laha, kwa mti huo. Kama yusammi ikhwanuhu almuqalliduna lahu alhashisha biluqmati raha, anasema kama wanavyoita wale ndugu zake wale ambao wenye kumfata yeye alhashisha, mambo ya bangi bangi haya, hashisha ni majani yale ya bangi yale, wakasema kwamba ni luqmatu raha, tonge ya raha. Alhashisha ni katika yani haya mambo tunayataja haya, wallahi unaweza kukuta baadhi ya watu katika miji hii ya Yemen wameathirika na vitu kama hivi. Utakuta mtu mutadayin, lakini akitoka nje tadakhan. Katika miji mingine ya Kiarabu watu wengi wameathiriwa na masigara. Imamu anapenda katika mimbar, atiu Allah wa atiu rasul, akitoka hapo anaenda kuvuta sigara. Sigara tena wale wavutaji wa sigara wale, njiti moja tu anamaliza kipakti kizima. Sio kuona? Je, kuona njiti moja anamaliza kipakti, manake haiwashi tena nyingine ile ile, kabla kumalizika anapiga nyingine. Basi faida gani wale? Na katika watu ambao wanatia huruma ni wake zao, sio wanaishi nao vipi wake zao wale bwana, kwa sababu wale bwana akipanda kwenye gari tu huna raha, kama shuka daraja bovu utashuka hapo hapo amani fresh. Sasa mtu mkewe sio anaishi naye vipi? Wanawake wanavumilia mengi jamani. Haya, anasema kama yusami ikhwanuhu almuqalliduna lahu alhashisha, wanaita biluqmati raha, tonge ya raha. Wa kama yusami dhalamatu ma yaqbidunahu min amwali ibadillahi dhulman wa udwanan, wanasema ni adaban. Na kama vile ambavyo wale madhalimu wale, yusami dhalama, wale madhalimu wale, ma yaqbidunahu, kile wanachokichukua, min amwali ibadillah, katika mali za waja wa Allah, wanakichukua katika sura gani? Dhulman wa udwanan, katika hali ya dhulma na nini, ya uadui. Wanakiita wanasema adaban, tunawatia adabu wale, hawa matajiri hawana adabu. Sasa ndio mchukulie mali yake, umchukulie mali yake. Kwa hiyo mtu anafanya dhambi halafu ile dhambi yake anaipa jina, anaipa jina zuri. Kama leo watu waona kufanya masala ya kubeti na mengineyo, wanawadhulumu watu, wanaingia katika mambo ya kamari, wanayapa majina mazuri, na wengine ni Uislamu. Fayaquluna adab alqatli, adab alsariqi, adab altuhma, bitahrifi ismi aldhulmi ila ismi aladab.
Kwa hiyo wao wanasema adabu ya kuua, adabu ya kuiba, adabu ya kutuhumu, kwa kule kubadilisha jina la dhulma kuja katika jina la nini? Al-adab, kuja katika jina la adab. Naam. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ya kuyafahamu. Wallahi, Allah mrehemu al-Imam as-San'ani rahimahullah kwa kazi kubwa aliyoifanya juu ya kuweka wazi masala ya shirki ambayo yameenea katika miji mingi mingi yenye kujinasibisha na Uislamu, na watu wakawa wamebeba fikra hizi za shirki katika sura ya nembo ya dini. Yani ubaya ulioje katika dhambi hii ya shirki na bid'a inakuja katika sura yani ya dini. Yani mshirikina ni yule ambaye atakayekuwa na mambo sura za dini, shehe shehe hivi, watu wanamheshimu wanamtukuza, lakini mambo anayoyafanya ni ushirikina na utaratibu waliokwenda nao ni wa kishirikina. Kwa hiyo si rahisi mtu wa kawaida kuelewa, na hii ndio tofauti baina ya ashubha na ashahwa, dhambi ya kutatizika na dhambi ya matamanio. Dhambi ya matamanio haina tabu, mtu anafanya dhambi anajua kwamba mimi bwana nazini, nalewa, naiba, tongoza, nafanya hivi, anajua kwamba ni jambo la haram na jambo la makosa. Huyu yeye akitaka kutubia anatubia tu kwa Allah, lakini mtu ambaye anafanya dhambi katika sura ambayo anajua anafanya nini wema, yani bid'a au shubha ni ibada iliyokatazwa katika sura, yani ni dhambi iliyokatazwa iliyokuja katika sura fulani ya ibada. Yani mtu anaona kama anafanya ibada na ukimkataza na kuwa mkali, kumbe anafanya jambo katika mambo ya haramu ambayo Allah ameyakataza. Nasallallahu salamata wal afia. Ndugu zangu, pia katika mambo ya kukumbushana, tutaingia katika kumi la pili. Kumi la pili inakaribia Ramadhani kufika nusu. Kwa hiyo mtu ajitahidi katika mambo ya kheri, mambo ya taa zaidi katika kuisoma Qur'ani, ajitizame afika wapi na jitihada yake ikoje, ili aweze ku